Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo maalum ya kimataifa ya Global Goalkeeper Award kutoka kwa taasisi ya Gates Foundation. Tuzo hiyo imetolewa katika hafla maalumu iliyofanyika Jumanne hii katika hoteli ya Hyatt Regency kwa kutambua jitihada makusudi zilizofanywa kwenye sekta ya afya na mafanikio ya serikali ya Tanzania katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5. Tuzo hiyo ambayo hutolewa kwa viongozi waliowezesha nchi zao kuharakisha maendeleo kuelekea kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals SDGs, imekabidhiwa kwa Rais Dr. Samia na Dr. Anita Zaidi, rais wa kitengo cha usawa wa jinsia kutoka taasisi ya Gates. Akizungumzia tuzo hiyo, Rais Dr. Samia amesema kuwa kati ya mwaka 2020 hadi 2024 uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta ya afya imewezesha Tanzania kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma za dharura za mama na mtoto kutoka 340 hadi 523. Aidha, wataalamu wabobezi wa kiafya wa masuala ya mama na mtoto kutoka 69 hadi 338 na kuongeza mashine za ultrasound na sonograph kutoka 345 hadi 970. Rais Dr. Samia amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha lishe ili kutokomeza utapiamlo na udumavu kwa watoto nchini. Rais Dr. Samia amesema kuwa amepokea tuzo hiyo kwa heshima ya watumishi wote katika sekta ya afya ambao kujitoa kwao, ujuzi na ustahimilivu wao umewezesha nchi kufanya maendeleo kwenye sekta hiyo.
Tunzo hii ina maana kubwa sana. Nadhani dunia imejua jitihada zetu katika kuleta huduma za afya, sio tu huduma za afya kwa ujumla, lakini hasa kwa mama na mtoto. Kama mnavyojua, miaka 4 iliyopita vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia, inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo, sababu jitihada inaendelea. Kwa hiyo tunzo hii si ya rais. Rais ni mpokeaji tu, lakini ni ya wahudumu wa afya, kuanzia madaktari, maspecialist, wauguzi, hawa wakunga na wote wanaotoa huduma, mpaka wafanyakazi wale wa community health workers. Hii ndio tunzo yao, ni tunzo ya taifa, ni tunzo ya sekta ya afya. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana, na sisi kama taifa tunashukuru kwamba sisi Tanzania ndio taifa la mwanzo la Kiafrika kupewa tunzo hii kwa jitihada kubwa tulioiweka kwenye sekta ya afya. Nashukuru sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.